Ilipaswa kuwa kwenye ofisi ya chama. Na kwa sababu wanachama na viongozi na makada ni wengi, tumelazimika kuweka hapa tuzungumze, tusikilizane, si ndio? Lakini huu sio mkutano wa hadhara. Ratiba ya mkutano wa hadhara itakuwepo, ambao watapita PA barabarani, mitaani huku utatangazwa mkutano, tutazungumza na wanachama na wananchi wa Gongo la Mboto na mtaa kutoka Kwalala. Sawa sawa. Kwa mimi nimekuja kuomba kwanza mniunge mkono, mnipigie kura za ndio, lakini pia mnitafutie kura kwa watu wengine ambao kuna maeneo ambayo sitafika. Nakumbuka kwa tunazunguka hapa tulipita kipindi kile tulikuwa na masaa na karibu miezi miwili mwaka 2015. Sasa hivi kura hizi maana yake kampeni zimeanza tarehe 21 na leo ni tarehe 24, kura zinapigwa tarehe 16. Kwa utaona kama ni kama wiki tatu kasoro hivi. Kwa muda umeisha. Lakini mimi sio mgeni katika jimbo hili. Kila mahali tumeshafanya kazi. Nilikuja kuomba kura mwaka 2015, nimekuja kufanya mikutano ya kuwashukuru, nimekuja kwenye miradi mbalimbali na kwenye shughuli za kijamii ambazo zinaendelea katika eneo hili. Sasa kwa nini nimehama ni muhimu sana mkafahamu angalau kwa ufupi. Wako watu wanauliza maswali, Chadema akija hapa wataambia yule amenunuliwa, yule kasaliti wananchi. Lakini nadhani kwa watu wa CCM ambao jimbo hili lilikuwa linaongozwa na Chadema hawawezi kuwa wamehuzunika, watakuwa wamefurahia sana. Mpaka Waswahili wanasema adui muombee njaa, si ndio? CCM oye! Kuna vikao nilikuwa naita wana CCM walikuwa hawezi kuja kwa sababu mbunge ni wa Chadema. Uongo kweli? Lakini sasa milango itakuwa wazi nikiwa mbunge wa jimbo hili, natarajia watu wa kwanza wa karibu kupata taarifa na kushirikiana watakuwa watu wa Chama cha Mapinduzi. Uongo kweli? Kwa hiyo tutakuwa Urongoni kuna shida ya daraja. Urongoni A na Urongoni B. Serikali hii ya CCM imetenga mamilioni ya fedha daraja lijengwe. Hapa tumepata dharura ya Guruka Kwalala. Serikali imetuma mtaalamu, ingeweza simtume, si ndio? Imenisikiliza, imemtuma mtaalamu, amejenga daraja hapa. Hapa Banguro kumekuwa na shida juzi wakati wa mvua. Serikali imekuja imejenga daraja. Tumekuwa na mgogoro pale Banguro wa wananchi, kwa maana mtaa Banguro na Wizara ya Kilimo. Waziri amekuja ameenda bungeni, amesema lile eneo sasa wananchi wamejenga, imebaki ekari 108. Sasa wananchi waishi kwa amani, hakuna shida, serikali haitawafukuza, itatafuta sehemu nyingine pembezoni mwa mji. Mimi nataka nini kama Waitara? Sio watu wangu wapata raha, si ndio? Watu wamenisikiliza. Sasa waziri huyu ambaye amekuja pale Banguro amesikiliza watu wangu, akitoa bajeti ya bunge, Mbowe anasema mimi nipinge. Sitakuwa naumwa eh? Hata waziri atanishangaa na shetani atanishangaa. CCM oyee. Kwa nikakataa. Mimi najua hapa ukienda hapa hii barabara kutoka Pugu kwenda Gongozoma Mbondole ilikuwa haipitiki. Tumejenga madaraja pale zaidi ya 6, tumeweka kifusi, inatobolea kwenda Mbondole, inaenda kwa Mboma, inakutana barabara kutoka Mvuti, unaweza kaenda Mbagala, unaweza kaenda Mkuranga, unaweza kaenda Kisarawe ukarudi hivi. Barabara inapitika. Na kwa fedha 2018, 2019 imetengewa fedha na tenda imetangazwa tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka huu. Kwa hiyo nataka nisongee na viongozi wa serikali. Msongola karibu mitaa mingi na shida ya umeme, Chanika kuna shida ya umeme, tuna shida ya umeme hapa Zingiziwa, Buyuni, hapa Banguro kwenyewe bado kuna umeme hujapatikana, Bomba Mbili, Viwege na maeneo mengine. Serikali imekubali. CCM oye. Serikali imekubali kuleta umeme kwa bei ya chini kama ya REA. Hapo wanaita peri-urban. Gharama ni hizo hizo, wamebadilisha jina kwa maana kwamba inaonekana mjini, vijijini. Katika mazungumzo.